Ifike wakati sasa serikali yetu sikivu itafakari na ione umuhimu wa dhati wa kuboresha mishahara ya wafanyakazi wote mahala pa kazi. Aidha, kauli mbiu yetu ya mwaka huu imeakisi hitaji muhimu la wafanyakazi ikiwa pamoja na kuboresha maslahi mengine ya wafanyakazi. TUCTA mkoa wa Manyara kwa pamoja tungetamani kuona wafanyakazi wote Tanzania wakilipwa mishahara mizuri na maslahi mazuri katika maeneo yao ya kazi kwa ustawi wa ajira zao na familia zao, jambo ambalo litaongeza tija na morali ya kazi mahala pa kazi. Ndugu mgeni rasmi, kikokotoo, solidarity, kikokotoo. Sisi wafanyakazi wa mkoa wa Manyara haturidhiki kabisa kabisa na hiki kikokotoo cha asilimia 33.3, kwani kimekuwa ni mateso makubwa kwa watumishi na kupelekea sintofahamu kubwa kwa wafanyakazi na mustakabali wa maisha yao. Hivyo tunamuomba Mheshimiwa Rais alitazame jambo hili kwa jicho la tatu, kwani watumishi wanachoomba ni kuwa kirudishwe kikokotoo kile cha asilimia 50 ili kukidhi matakwa ya watumishi na mtumishi aondoke na kitita kinachomfaa katika maisha yake.
Kuna mambo mawili hapa yamezungumzwa, mambo ya kikokotoo, mambo ya mishahara. Jamani, tarehe 1 kule Arusha mwajiri namba 1 atakuwepo, si ndio? Na ndio maana hapa tumekubaliana tufanye shughuli yetu leo tarehe 29 ili tarehe 1 tuende Arusha. Sawa sawa. Tuombe Mungu panapo hai na majaliwa tusikilize mwajiri namba 1 na mlipaji wetu tarehe 1 mwezi Mei atazungumza nini juu ya haya mambo. Nina hofu ya kuzungumza kitu ambacho sikijui, na mimi napenda kusikia nini kitazungumzwa, lakini habari za kikokotoo zimezungumzwa maeneo mengi.